Nimesikia Maina Kageni amenunua Range ya 50 million. He, na kweli Mungu kuko na watu wanakuwa na bahati. Mwenye anapatana na bahati kama hiyo ajue mimi natafuta Mungu kama huyo wa Maina Kageni. Haya, Ndindi Nyoro naye wamenunua shares za Kenya Airways. Sijui kama amefanya ile kitu ya kuangusha ama imekuwaje, sababu sasa jana zimepanda value na 17 million. He, Ndindi Nyoro nimekusalute. Kariuki naye ameng'ang'ana huku na maplot. Unaona Kariuki ameng'ang'ana na kujenga maplot, akinunuanisha mashamba, akinunua plot. Wacha nikwambie kitu. Unaona kati ya hao investors wote hakuna mwenye amekosea. Sababu gani? Kila kitu na priority yake. Shida ni ehe, tunasema aje, sustainability of your investment. Wacha nikwambie kitu, mimi huwezi kununua gari ya milioni 50 unitishe, sababu tutapatana na wewe hiyo gari wakati mwingine ikiwa imeishia mafuta kwa barabara, and maybe sio wewe utakuwa na mtu mwingine. Haya, shares naye Kenya Airways sio kitu yenye unaweza trust. Kwanza hii serikali nayo iko na zake. Ukisikia ikikwambia hivi, we trust at your own peril. Haya, kuja kwa Kariuki. Kariuki ni ukweli hakuwagi na hata kuwa na pesa mingi, sababu pesa zake aliinvest na kujenga hiyo 50 million, akajenga tufurati tuwili, kila kafurati ka 25 million 25 million. So kwa hii kafurati kanaletaka 300 300, so anaye anakuwa na 600,000 a month. Uzuri ni kukua hii pesa atakula mpaka ang'oke meno. Haya, naye yule mwingine atapata kitu tu hivi kukuje, utapata ameuza hizo shares akaenda akaziredeem, ama kukuje serikali ingine iangushe hiyo shares vyenye zimepata na 67 17 million within to no time, ndio utakuta tena naye imeanguka mara moja pa ushindwe utaanza wapi. Sasa kwa hiyo yote hakuna mwenye amekosea, lakini mimi hata investment ikuwe inakimbia aje, mimi huwaga na believe sana na real estate, sababu real estate hakuna siku itapoteza pesa mpaka kuzeeka kwako. Itapoteza pesa ile watu watafika mwisho wa kuzaana. Unajua sasa wakizaana ndio haitapandisha bei tena, but kama ni saa hii ai, tuko chonjo.